Mimi nilikuwa ni mtu wa kitu kama 798 nakumbuka, nikaambiwa kwamba wewe na kaptula chako hicho na kofia, kama unaenda kuimba kaswida huwezi kufanya chochote humu ndani. Wakati naingia tu nakutana na Master J, nakumbuka ndo aliniambia anza, niko na gitaa langu, sina chochote ambacho nitakachokiimba. Nakumbuka niliimba napenda nipate lau nafasi
Nipate kusema nawe kidogo, ah mama, rohoni naumia, ah yeye.
Wakati naendelea kuimba, nakumbuka Dully Sykes alizungumza kitu kimoja akasema, "Yaani wewe unamliza bosi wetu." Sasa mimi hofu yangu na nikiamini kwamba ni kosa hili ilinipelekea mwenyewe kulia. Kwa hiyo sikuwahi hata mtaani kumwimbia mtu akaniambia wewe unaweza au kunipa shilingi 200. Lakini nikaenda kufanya kwa watu wakubwa ambao sikuwahi kuwategemea. Dhumuni langu namkumbatia Madam Rita, nikasema hivi kweli ndo huyu Madam Rita au ndo mimi ndo ninaota? Kwa nipende kuwashukuru Bongo Star Search, lakini Madam Rita kama unanisikia popote ulipo, Master J na watu wengine, sisi ni vijana wadogo sana. Huenda kuna vitu tunaropoka ropoka kwenye hizi media, hatujui kama madhara yake ni nini. Kuna kitu kilitokea pale wakati wetu sisi mwaka jana.
Yeah.
Kila kitu kilienda mbali sana. Yaani kama pale wao Benchmark au Madam Rita angesema ah bwana basi bwana, leo tusingemfahamu Yuzo. Hizi media tukiwa tuna akili za kuzitumia vizuri, huenda zitakutengenezea kitu kikubwa sana kesho na kesho kutwa, lakini media unaweza kuzungumza neno dogo ambalo kwako likawa mtihani mpaka siku unaondoka hapa duniani.
Yeah.
Madam Rita, Master J, kwa pale tunapokosea sisi vijana wenu ni vizuri zaidi kama mtatushika mikono na kutuita usifanye hiki, fanya hiki, fanya hiki.
Yeah.
Mtusamee na muendeleze kufanya hichi kitu, kwa sababu kesho na kesho kutwa kuna watu wanapata riziki kupitia kinachofanyika.
Na hoteli.